Pata kitabu yangu before Prince akam bana.
Asiwache nimalize kopi buda, ni nini?
Wewe una copy kila kitu.
Asa hata nimeanza saa hii.
Na simu za copy haraka haraka unipate kitabu yangu before Prince akam.
Ah, kama nimeanza tu hata kukopi tu saa hii alafu unaniharakisha. Kwanza Kenya na kopi kutoka kwa kitabu yako, hizi si akili zako, sio ulifikiria. Si pia uliomba ukakopi. Tulia pia mimi nimalize kopi bana, nini unaniharakisha hivyo eh?
Ati si akili yangu?
Ah, si akili yako hii.
Unaongea vibaya na nimekupatia kitabu yangu copy.
Wewe huwezi fikiria hivi. Tulie.
Kijana, what are you doing while standing?
Mwalimu, I was going to rub the black.
Are you a prefect?
No, sir.
Then ketisha kimbelembele chako huko chini.
Kaa chini.
Shut up! Unajifanya tunataka kurap boda hapa na ukiuliza swali hata moja huwezi jibu. Lucy, can you do the necessary? So, class, last week I gave you assignments on linear motion. I don't know. KADUSKO, what are you doing?
I was just going through the assignment that you gave us.
You mean you are doing assignment right now?
No.
You are even copying. Why are you copying?
Ah, Soja.
Mr. Mwangi.
Habari?
Salama sana.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Ni kazi tu.
Kazi tu hapa na pale.
Sasa kuna kitu nataka kujua.
Kitu gani hiyo?
Jana usiku kuna mtu alivamia landlord wa hii ghorofa.
Saa ngapi?
Saa ngapi? Na ni wewe unafaa kuniambia, ni wewe unakuanga hapa.
Mwenyewe pole pole.
Sasa nilikuwa nataka kujua kuna mtu mgeni uliona akiingia kwa ghorofa masaa ya usiku.
Ai, hapana Mr. Mwangi. Unajua hii ni ghorofa na pia iko na tenant. Sasa mtu akiingia hivi shindo ukishughulika juu labda anaishi huku.
Lakini hapo ni ukweli. Lakini hakuna mtu uliona mgeni hivi akiingia?
Ai, hapana Mr. Mwangi.
Ai,
Kwani nini landlord amefanyiwa?
Sawa, sawa basi. Haya, sawa.
Landlord.
Seriously, yani mtu anakuja kwa hii nyumba, anaingia kwa kitanda yangu analala na wewe. Na huna habari.
Lakini babe, singejua, nilidhani ni wewe ulikuwa umelala kando yangu. Alafu stima zilikuwa off. Sasa ningejuaje hiyo haikuwa wewe?
Watu ni wanyama. Yaani mtu ananifanya ni collapse ndo alale na bibi yangu. People are so wicked. Na sikudanganyi, mimi nikimpata mimi nitamuua. Nitamuua by the way. Mimi watu wanijui mimi nitamuua.
Come in.
Mbali yako landlord. Mbali yako wango.
Mzuri sana.
He, aki landlord watu huko chini tuko na sinda ya stima. Aki hatujakuwa na stima for the past 1 week. Tulikuwa tunaomba ututengeneze.
Toka nje. Mimi nakukalia KPLC. Stima ni wewe. Hebu toka hapa. Ha?
Kwani
Wewe, toka nje.
landlord ndio uko na
Nimekuambia ukanyage nje, unajibu nani? Toka nje.
Babe, relax.
We, usiniambia ni relax. Unaniambia ni relax na wewe unalala na mwanaume mwingine hapo. Au tumia akili.
Ai. Babe, mbona unaongea ni kama nilifanya intentionally? Si nishakuexplainia, nikakwambia mimi nilikuwa nadhani wewe ndio umelala kando yangu. Surely babe, how was I supposed to know that ulikuwa attacked ukalala huko kwa dormitory ya wanafunzi? Eh? How was I to know that nimelala na mtu mwingine? Kwa unadhani hainiumi ati nilala na mtu mwingine? Unadhani hainiumi?
Babe. Tulia babe, I did not mean to hurt you. Tulia. Oh.
Yaani kazi yenye niliwapea Friday na leo ni Monday na bado hamjamaliza. And you, kazi yako ni kuchukua vitabu za wenyewe alafu na copy. And Kamau, Wewe unafanya homework alafu unapea wenzako kukopi. Why were you copying?
Teacher was not copying, ni venye nilikuwa nimechukua kitabu yake nikaunti iko na pages ngapi ndio ninunue kama yake juu naona haishangi, iko na pages mingi sana.
KADUSKO, mimi si mtoto. Usiniletee ukora yako hapa.
Yes sir.
Can you now kneel down?
Yes mwalimu.
Kneel down.
Yes sir. Yes sir, yes sir.
Kneel down. And you come out. Down. Down. Magoti. Don't know what's wrong with these students. A simple exercise on linear motion. Hamwezi fanya.
I did not mean to hurt you. Huh? Pole. Please nisikize pole. Tulia babe. Mwenye alilala na wewe nitamtafuta na nitafanya investigation zangu na nitampata na atalipia. Sawa?
Sawa.
Anyway, wacha niende nikaone Mr. Mwangi nisikie kama amesikia anything from the watchman. Sawa?
Alafu shika hii, shika utapatia Mr. Mwangi, ataulizia mwenyewe.
Sasa sweta ya shule inafanya nini hapa?
Sijui nimeipata hapa juu ya kitanda vile nilikuwa natandika kitanda.
Anyway. Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi nilipatikana nimelala kwa dom. Sweta ya shule imepatikana kwa nyumba yetu na tujui ilifikaje hapa. Ona. Kulingana na mimi, mwenye alinivamia na mwenye alilala na wewe ni mwanafunzi kwa shule yenye iko kwa ghorofa.
Hey babe, that's not possible.
It's very possible.
Iwezi kuwa ati mwanafunzi ndo alilala na mimi.
Si evidence ndio hii hapa. Sweta ndio hii. Unajua ilitoka wapi? Sweta ndio hii. Na venye alilala na wewe akaamka asubuhi na akaisahau hapa. Wanafunzi wa shule hawana adabu hata kidogo. Mimi nitatafuna mtu. Nitatafuna mtu by the way. Mimi nitawaua. Acha niende kwa hiyo shule, watanijua.
Kila mtu afungue kitabu chake mahali amefanya assignment. I'm going to go round niangalie. Ukiwa unajua hujafanya hiyo assignment, ukuje upige magoti hapa chini. Na nikiangalia nipate haujafanya na umeketi chini, utaniona. Open your book. Good. Wewe umefanya, but improve on your handwriting. It's okay. You mean you are seated na hujafanya assignment? Go and kneel down there.
We nyinyi wanafunzi, nani alilala na bibi yangu? We, mnacheka nini? Nauliza nani alilala na bibi yangu?